Chukua karatasi hapo.
Maye.
Kwa nataka upoe. Chukua moja.
Haya.
Ehe. Utasoma ama utanipa nikusomea? Yello. Ehe, maye mino. Uona maandishi kabla nikusomea, sije ukasema nimefanya figisi figisi.
Ametoa macho.
Nini sasa?
Ama wewe ndio ulikuwa au mbona mmeweka kwanza kwanza?
Aka, no. Ah, sio ndio umepepeta ukatoa.
Soda umeokota?
Wewe si umepepeta mwenyewe hapo. Niendelee au?
Haya, endelea.
Haya.
Next time andika zako ubebe. Ukiambiwa ukote, unaokota yako.
Bwana.
Una nini? Nisome ama unataka complain bado?
Soma.
Au turegeshe utafute nyingine?
Soma.
Haya, kikaratasi kinasema ushawahi kuwekwa kinyumba na mwanamke? Chiku kama Chiku.
Mbona hivi maswali hayo yanakuja kitopetope? Maana kwa sababu
Hey. Ndio tunangoja jibu basi, hivyo tunakuhesabia sekunde. Tu.
ndugu zangu, kufichana sio kuzuri.
Tu.
Mungu pia hapendi uongo.
Tu.
Mimi nishawahi.
Kwa ushawahi wekwa kinyumba na mwanamke?
Kwa nini tufiche? Mimi nishawahi.
Ehe. Si ndo maisha eti?
Mimi nishawahi.
Kweli nzuri.
Kae kweli wewe. Kweli wewe, kweli uko vizuri.
Nishawahi.
Okay.
Aisema kihuruma kweli.
Miaka mingapi iliyopita?
Kama miaka tuseme kama 10 iliyopita.
Ah, okay.
Zamani sana.
Haya, tutasema labda nilikuwa ni ujana ama ni utoto. Kisingizio.
Alikuwa
Ehe. Haya.
Yaani mbona wasema hivyo watu? Oh, itakuwa ni ujana ama ni utoto?
Haya.
Wambua siku zote jamani, tuongeeni ukweli.
Mhm. Mhm.
Siku zote penzi linaposhika linacho utoto ndio uzima. Utasema kwamba oh, chifu kako wewe mbona una ujauzito wewe?
Eh.
Umeotoa wapi na uenda shule wewe?
Ehe.
Utatuambia mkwamba kala mwanache sio mwanachetsona.
Ehe. Haya, chukua. Chukua karatasi.
Chingine tena. Maye.
Chukua naye.
Kwani wanu cheuka
Pepeta vizuri usije ukasema mimi nimefix.
napepeta tena, nazidi kupepeta. Ndugu zangu mwasikia huko.
Haya, Dagavana wa Prince uko pamoja wakati jamaa Mangi Safari tuko pamoja ndani ya Bombolulu. Big shout out to Chiku Thomas Charo tuko pamoja. King Flavor anasema mzuka sana Chiku.
Yeah.
Omi Boy anasema Chiku umeua lai. Haya. Ehe. Chai. Noma sana.
Mbona nasikitika?
Ha.
Sasa kwa unaona hizi ndevu za paka za hapa mbele.
Swali lauliza, je, Chikuzee? Sema katika maisha ushawahi kutapeli mtu?
Haya maisha jamani. Amini ile swali naliruka jamani, ndugu zangu bado. Bado.
Bado.
Bado.
Haya.
Ndugu zangu bado.
Kuna huyu anajiita Omi Boy anasema bado hapo kwa kuwekwa na mwanamke. Alikuwa akituma sokoni kweli, uko ukimpikia, uko ukimfulia, hebu weka wazi.
Nani huyo sema maswali?
Anajiita Omi Boy.
Omi boy naye hivi. Na chokochoko.
Chukua karatasi ya tatu.
Omi boy nisamehe. Wacha tuendelee na haya kwanza.
Kwa ulivifanya.
Mimi naomba Omi boy nisamehe, wacha tuendelee na haya. Wacha mmalize hivi karatasi kwanza.
Ukiwa na malengo mbona usifanye tu?
Wajua kidogo nkambe waelekea, nkambe washuka.
Hey. Hii sasa hatari. Hey. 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 Uko utawezana.
Mmefungua huko.
Mlango ufungwa ule. Swali lauliza, ni msanii gani kwa sasa hivi unadhani anaitangaza pwani kimziki? Kwa tu wazi.
Kupwani.
Unadhani ni msanii gani sasa hivi anapeperusha bendera ya pwani?
Masauti.
Kwa nini unasema Masauti?
Mimi nakuta kama ni mtu ambaye yuko vizuri sasa hivi.
Okay. Okay. So unasema Masauti kwa sasa hivi ndo anapeperusha bendera ya pwani.
Ndio.
Okay.
Unasikia venye anajibu na nguvu hiyo. At least amepumua.
Bado moja? Okay. Haya, inaomba uninio urokote hicho kikaratasi cha mwisho hapo.
Chengine.
Tafadhali tusaidie nacho. Cheka tu wewe.
Mae. Jamani vimkwisha chincha mwisho.
Haya. Sasa haina worries. Dakika 20 msikilizaji. Hai! Hai! Chai! Washtuka nini sasa?
Leo nasema shukuru na hiyo chai kama ya moto sitakuwa niteketeza.
Ni msanii gani hapa Pwani ambaye alipotea kimziki unatamani arudi? Moja. Alafu ni msanii gani ambaye unahisi anafaa aache mziki tu, unaona mziki umemshinda?
Astaghfirullah. Asi ndo nitambua kama mimi ni mtu mbaya nipo. Naomba mnisamehe na hilo swali.
Haya, kati ya mawili gani usamehewe, gani utajibu?
Haya. Mimi nitapenda kujibu moja. Mimi napenda msanii mmoja arudi. Kama Selemani.
Selemani unazungumza.
Daddy Sele.
Oh, unatamani sana arudi. Kwa nini?
Hata mimi nampenda, kwa mwingine sitoenda, hata wanga wakibana, wake yeye pakwa sana.
Tayari. Kweli unatamani arudi. Sasa mimi Chikuzee naomba utulize jazba, utulize hasira. Kuna kauli hapa nataka uisikilize vizuri sana. Utulie kwenye kiti kama moja, unyooke kama rula.
Nishanyooka.
Usifurukute.
Nishanyooka.
Minielewe? Kuna kauli hapa, huyu bwana Mtubei alikuwa anafanya mahojiano na mtu anaitwa Khalid producer, unamjua? Akamuuliza swali kuhusiana na wewe na alikuwa na haya ya kusema. So, sikiliza, alikuwa na haya.
Yeye Chikuzee anajiona bado ni star na sisi star. Actually, I think yeye anafaa rudi back to nani ya kuwa si star mentality na shida sana. I think kuchukulia bado ni star, yeye ndio imemharibia kwa sababu hana ile fighting spirit. Unajua mtu kama kutoka anakuanga humble, anakuwa anatafuta kitu kwa udi na uvumba. Yeye ana feel kama kashapata. So hana moto ama struggle sana na kitu. Kama kama nzuri na shaiacha. So ni vitu ambavyo I think actually ni setback kwako kwa sababu watu kule nje hawamuoni kama superstar. Okay, ana uwezo mkubwa sana kuimba, respect sana, lakini yeye kama yeye kwa market size utaje wasanii watano wanaofanya vizuri, Yesu mmoja wao, wacha hata tano hata 10, Yesu mmoja wao.
Haya, tuachie hapo kidogo, tutaendelea. Haya, kauli ndio hiyo hapo kutoka kwa producer Khalid kuhusiana na wewe. Ehe.
Hivi naweza kumuongelea kwa producer Khalid, nasema kwamba mi kwa
Sasa ngoja, swali anachokisema kweli kwamba as much as kwamba kuna jina kubwa lakini haufight ile nafasi ambayo raia walikupatia.
labda niseme kwamba kwa kila jambo linaenda na wakati wake. Umenielewa?
Naam.
Na kwa kila binadamu ana matatizo yake. Usiseme kwamba kila siku utafulizia kuimba tu.
Okay.
Kwani waimbaji wangapi ambao wanaimba sasa hivi? Nikuulize, kama Nameless amekufa ama bado anaimba?
Yupo anaimbaga.
Anaimba. Ukumbuke wewe ni msanii wa miaka mingapi kutoka hata mimi bado niko shuleni. Umenielewa?
Aha.
Kwa hiyo huyu asifate tu kitu. Kama wewe hauna matatizo na ukumbwi na matatizo, basi sijui nikuite wewe ni shetani ama wewe ni kiumbe wa aina gani. Mimi siku zote naona kwamba Mungu akupa matatizo pia anataka usogee mbele kwa hatua nyingine inayofuata.
Haya.
Unaona? Kwa hivyo Khalid kama atakuwa anaongea kwamba track ni nzuri na ameiacha, najua kwamba wewe umenifanyia track.
Naam.
Na Khalid wakati unatoa hiyo track haujaniambia mimi. Si mimi ndo uliniita na niimbe. Na kiufupi niseme kwamba naweza sema kwamba asante sana kwa sababu haujaniitisha hata shilingi.
Naam.
Umeniambia wewe njoo uimbe, kuna producer na nikaja nikaimba.
Okay.
Umenielewa? La msingi ungeniambia hii track tunaitoa lini.
Okay.
Umenielewa?
Tunazungumza track gani hapa?
Kuna track nyingine nilifanya hapo kwake.
Okay.
Morale.
Morale. Yeah, nilifanya hapo kwake.
Naam.
Nyimbo ndiyo kama ninavyoongea ni nzuri, sio mbaya.
Okay.
Ila angeniuliza, na wakati pia anaiweka katika YouTube yake, ungeniambia si mimi na wewe ndio tumefanya ile track.
Kwa track yako lakini kaweka kwa YouTube channel yake.
Na pia bado hajaniambia. Sasa hapo tuseme nikisema kwamba mi sitashughulika, nitakuwa nina makosa. Wewe utakuja niongelea kwamba performance yangu inashuka kwa sababu ya track moja. Nimefanya track nyingi sana.
Na kama kawa siku zote kama msanii ni mzuri, ni mzuri tu, hilo mimi ndo naweza liongelea.
Yeah. Haya.
Umenielewa?
Haya.
Hatuendi katika njia ambazo mtu atake yeye aseme kwamba yeye sisi tunaenda na ndio, ikiwa wakati umenipita kwa wakati mdogo ambao upo, ninayo matatizo yangu fulani, kwani niseme hata unavyoongelea huyo Alikiba ama Diamond mnayomuongelea, si pia yeye kulifikia wakati na kaja akakaa kimya, mkashangaa, kwani huyu mtu vipi? Kwani amefinikwa na nani?
Okay.
Kwani kulikuwaje? Lakini kila mja, kila msanii na kila binadamu ana matatizo yake.
Unachojaribu kutuambia ni kwamba kuna wakati ulikuwa juu alafu ukaja ukaeka pause kidogo kama ukaanza kuteremka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana kulikuwa na matatizo fulani yanakukumba.
Ndio. Fulani ambayo alikuwa yananikumba na sasa yani alikuwa hajakaa vizuri, na siwezi pigana kulazimisha kitu kusogeza mziki mbele wakati kuna mambo mengine nyuma yanaharibika.
Okay. Okay.
Ni lazima niangalie haya mwanzo niweke sawa, alafu nikuje kwenye mziki, kwa sababu hii ni talent yangu Mungu amenipa.
No. Okay.
Anytime mimi nikijisikia kufanya kitu kizuri nafanya, na mimi sijazoea kufanya kitu kibaya.
No. Okay.
Every time mimi nafanya kitu kizuri, kama aamini yeye atengeze ngoma yake mwenyewe aimbe, ama producer atengeze biti lake ampatie msanii aimbe, alafu hilo hilo biti hilo hilo alichukua aje anipe mimi niimbe, alafu afananishe hii na hii, ni nani aliyoko juu, atapata jibu
Chiza najiamini sana.
for sure. Sidanganyi, niko real.
Wow. Haya, sawa. Nadhani hiyo kauli tuiachie hapo.
Hajapotea wala hatuna ubaya na yeye, yuko sawa kwa mazungumzo yake na nimemuelewa tu.
Okay. Lakini ni kwamba hajui unachokipitia.
Hajui ninachokipitia na hajui nafikiria nini pia.
Na sidhani kama ni yeye pekee, bali kuna watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kuhusiana na kwamba unaua kipaji chako. Chiku ni mtu yuko talented but kuna vitu anafanyaga yani hakai kama superstar, lakini ni vile maybe labda watu hawajui.
Sikizeni, labda niseme usuperstar jamani ni kuvaa vizuri sana, ama usuperstar ni kuwa na six pack, ama usuperstar ni kuwa kupiga gym, ama usuperstar ni kuchora tattoo, ama usuperstar ni nini eh?
Hey.
Define, define, define.
Si, kauli ya Khalid ndio amesema hivyo.
Niulize.
Sasa mbona unanimulika mimi wewe vipi?
Ndio nasema ama superstar ni kutembea na magari mengi, sijawaelewa. Jamani, usuperstar ni kipaji kile ambacho uko nacho.
Okay.
Na siku zote ukijielewa, haina haja uniambie eti kwamba mimi mpaka nyonyele zangu upande upande ndo nijulikane nikitembea huko mtaani mimi superstar.
Hey, hebu ngoja, hapana.
Mmeataka mwenyewe. Mmeataka mwenyewe.
Haya, iza babe, joto sasa, joto limekuwa space inaishia si kidogo. Hey. Hey. Tawire.
Kenya mi na learn hapa. Usiongee kuhusu kitu ama mtu kabla hujamtafuta umuulize mbona hivi na hivi.
Sasa ngoja twende ni taratibu. Kwanza huo wimbo unaozungumza mimi siujui. Mimi kama mimi personally siujui, tuanzie hapo.
Okay.
Umeelewa? Halafu iweje wimbo ni wa huyu mtu unaweka katika channel? Si kwamba ati naingilia ino case, but najaribu kujiuliza maswali. Wimbo ni wa huyu, huyu si ndo mwenye hakimiliki.
Ndio.
Kwa nini anakuaga kwa channel ya mtu? Alafu kwa nini una release bila yeye mwenyewe kujua?
Kujua.
Umeelewa eh?
Hilo ndio swali.
Wakati tunatafakari hayo nadhani jibu tuko nalo. Umeelewa? Alafu wewe mwenye kuuliza maswali ya kizushi next time before uulize, make sure kwamba wewe si ndio kwenda kuuliza kumbe.
Wewe usifanye Chiku anikupa atanirarua hapa.
Before uulize ile maswali yako, make sure kwamba umefanya homework, muulize naye pia, je, ngoma morali vipi?
Okay. Leo imefika zamu yake, nahisi kwamba umesikia kile ambacho amekiongea.
Okay.
Na amemwaga kila kitu kwa hekima na busara. I think kila kitu kimeeleweka vizuri.
Ndio.